We mama, ina maana siku zote unapika kachori kwa kutumia kwa kidude?
Kidude gani? Kwani huu si mchomeo?
Huo ni mchomeo au mkono wa mtoto?
We Kisoda, umekuwaje? Mbona sikuelewi siku hizi?
Twende Karobo. Kwa sasa huwezi kunielewa. Utanielewa endapo pale babako atakapopona. We mama, acha kufanya ushirikina wako. Siku nitakuja kukumbua mbele za watu.
Baba Karobo, shikamo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Mama Lecho kasema hivi akuletee chai.
Ah, chai. Aya, sawa, kamwambia niletee.
Sawa, nakuja naye.
Aya, uje naye.
Karibuni sana. Kitu gani kimewarudisha tena kwangu?
Mtaalamu, sisi tumekuja kuwakilisha wenzetu. Mpaka sasa Baba Karobo amegoma kabisa kusaini, licha ya ulemavu ambao ameupata kutokana na ile dawa aliyotupa tumpe, lakini ameshikilia msimamo wake, hataki kuchinja. Na sisi hatuelewi tufanye nini mpaka sasa. Tunapoelekea tunaona kama tunashindwa, kwa sababu kila mbinu tunaotumia inagonga mwamba. Ndio maana tumeona turudi kwako, pengine kuna jambo la kutushauri au kutuambia.
Kwa hiyo mlikuwa mnataka tufanyaje?
Sisi wenyewe hatuelewi. Kwa kuwa wewe ndio umelianza hili jambo, tunaamini una njia zaidi ya kuweza kulitatua.
Aha, mganga, kingine cha kuongezea ni kwamba sisi tuna haja sana ya kuwa matajiri. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Toka mwanzo umetupatia ile dawa. Tumempatia Baba Karobo, ni kweli amekaa sasa hivi ni mlemavu. Lakini kila tukimforce kuweza kusaini, tumetumia mbinu zote imeshindikana. Hebu tusaidie mganga, fanya kitu tafadhali.
Sawa. Labda kuna dawa niwape, na hiyo dawa fanyeni mnavyoweza, hakikisheni mmempa hiyo dawa. Baada ya kumpa ile dawa, akili yake itapumbazika, na baada ya kupumbazika akili yake ataweza kukubali kwenda kusaini bila kipingamizi chochote.
Ile nzuri.
Mtaalamu, sisi tuko tayari, tupatie hiyo dawa.
Sawa. Dawa hii hapa. Hakikisheni hii dawa anaishika Baba Karobo, na baada ya kuishika tatizo litakuwa limeisha, akili yake itavurugika kabisa.
Sasa tunawezaje kumpatia hiyo dawa wakati hataki hata kutuona, na hata tukimsogelea karibu anakuwa kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa na kupiga kelele?
Hilo mtajua wenyewe, lakini hakikisheni hiyo dawa inamfikia Baba Karobo.
Na kuahidi mganga, tutahakikisha Baba Karobo hii dawa anaishika.
Au unasemaje Pasa?
Sahihi kabisa. Lazima tufanye.
Sawa sawa, mnaweza kwenda.
Mke wangu, kwa nini kila siku unaniambia Simba anacheza? Nikikuomba tu mchezo unajizungusha zungusha. Kuna tatizo lolote ambalo linaendelea au unanichiti mke wangu? Maana siku zote nasemaga ukiona mtoto aliye njaa jua kuna sehemu ana shida. Nini kipo nyuma ya pazia?
Kwa hiyo mume wangu, sasa hivi tunaishi ndani bila kuaminiana, si ndio? Kwamba nikikwambia nipo kwenye siku zangu hauwezi ukaniamini. Maisha gani hayo unataka tuishi? Nimekwambia nipo kwenye siku zangu, siwezi kukupatia ambacho unakitaka.
Hapana Kizibo, simaanishi kwamba sikuamini, ila matendo yako yananipa wasiwasi. Basi basi basi, sasa unavyolia ndo kutatua tatizo.
Ina maana mume wangu hauniamini? Mimi nimekwambia nipo kwenye siku zangu, na kama ningekuwa sipo kwenye siku zangu, kwa nini nikunyime? Wewe ndo mume wangu na uko peke yako na ninakupenda peke yako. Kwa nini uweze kuniwaza vibaya? Kwa nini unifikirie vibaya? Unajua ni kiasi gani umeumiza moyo wangu. Wewe haunipendi, ndio maana hutaki hata kunisikiliza wala kunielewa hisia zangu. Nipo kwenye siku zangu.
Basi mke wangu, mimi mbona nakupenda, alafu sipendi nisikie hilo neno kwamba sikupendi. Unataka nikufanyie kitu gani? Au nikuonyesheje kwamba nakupenda mpaka uamini kwamba nakupenda? Mke wangu, ukiona mpaka nahitaji tendo, namaanisha kwamba nimekumisi. Lakini sasa ukianza kuniambia kwamba eti mara sikupendi,
Ukiendelea na stori zako nitaendelea kulia. Naomba ukae kimya na usiniambie tena hizo habari zako.
basi basi usilie. Sasa ili nisiendelee kukukwaza, ni kwamba nitoke kidogo niende toilet, alafu nikirudi tulale.
Nenda haraka, nawahi kurudi tuje tulale, ila tu sitaki ile tabia yako. Uko na kwenda chooni, marufuku kufanya kile kitu ambacho nilikukataza, na imani umenielewa.
Usijali mke wangu, siwezi kufanya hivyo.
Na nitakunyoosha. Si umeamua kuwa mtumwa wa mapenzi, hauwezi kufanya chochote bila kupewa kinyangala. Sasa acha nikuoneshe, tuendelee kucheza huu mchezo, the game of love.
Hivi mnajua kwa nini tunapenda kuzungumza na nyinyi usiku? Kwa sababu mada tunazungumzia ni very sensitive na ni top secret. Hazitakiwi mtu yoyote mwingine kuzijua. Mnafahamu hicho kitu? Sasa tunakaa muda mrefu tunawasubiri ninyi, kwa nini mnachelewa?
Mimi sina mashaka kabisa na uwezo wenu na imani kubwa sana juu yenu. Okay, niambieni, mnaweza kutuambia kwamba mmefanikiwa kumuingiza Baba Karobo katika ile jumba? Vipi wazee, mbona mnatazamana tu? Tunahitaji majibu yaliyonyoka.
Ongea wewe.
Hapana, ongea wewe.
Ongea wewe.
Hey, hey, hey. Msio kama watoto wa kike. Tuliwapa kazi tukiamini uwezo wenu. Sasa kwa nini mnatupiana mpira? Ongea wewe, ongea wewe. Ah, wewe sema. Nini kilichojiri?
Kwa kweli tumeshindwa kumnasa baba. Baada ya kufika pale, tulimwona Baba Karobo kwa amekaa pale. Lakini tulipojaribu kumsogelea, tunaona ndoo, kwa hiyo tukashindwa kumnasa Baba Karobo.
Hii ndo maana hautakii kutuma watoto kwenye kazi ya wanaume. Yaani tumewapa kibali na kuwaamini kwamba mtafanya kazi. Mnakuja kutuambia Baba Karobo kageuka ndoo. Hii ina make sense kwenye akili zenu? Kivipi mmeona ndoo? Kivipi?
Nahisi Baba Karobo ni mchawi.
Hapana, huu ni uzembe wenu. Hassan, unakubaliana na mawazo yao.
Sikiliza Mati. Hawa wanaona mimi kazi wameshindwa. Na hicho kiasi cha pesa ambacho tumewapa, tuliwaamini tukawapa pesa ya kutosha ili mkamilishe kazi. Sasa inabidi mrudishe hiyo hela.
Hapana. Analoongea mwenzangu liko sahihi sana. Tulikuwa na nia na malengo ya kumnasa Baba Karobo, ila tumeshindwa kwa ndio, sio kwa ajili yetu sisi.
Kwa nini mshindwe? Kwa nini mshindwe? Mnashindwa nini? Mko wawili, Baba Karobo yuko mmoja, hanyanyuki pale alipokaa. Mnashindwa kwenda kumkamata Baba Karobo? Shit man, this is bullshit.
Hebu ondokeni, hatutaki kuwaona. Kwa maana mtakaa mtaanza kutuambia sasa Baba Karobo mara aligeuka ndoo, mara aligeuka maji, mara aligeuka kikombe. Toka. Bali ndunga nye. Mnashindwa kufanya kazi. Mbavu kabisa.
Welcome my friends. Feel at home.
Oh, thank you.
Mimi naona tusipoteze muda. Ni mtu mke wangu ambaye nimtambulisha.
Sawa, haina shida.
Mke wangu. Bibi, mbona mshangaa sana mgeni?
Hamna baby, hakuna kitu.
Ah, Mr. Kizito.
Naam, Mr. Lasa.
Huyu ndo mke wangu ambaye nilikwambia.
Ah, hongera, naona una mke mzuri bwana.
Baby.
Yes baby.
Kamletea soda mgeni ili aweze kupoza koo.
Baby, ndani soda zimeisha.
Oh shit. Nilisahau ese.
Basi nikamchukulie dukani.
Okay. Basi kachukua kreti zima ili nyingine ziwe kwenye friji.
Sawa mume wangu.
Samahani Mr. Lasa,
Bila samahani.
kama nitakuwa nimekukwaza,
Ni kitu gani cha kuniambia? Mbona zunguka sana?
ni kuhusu mke wako. Kama namfahamu hivi, kuna sehemu nishawahi kukutana naye kwa wale madada poa wanaojiuza, na hata hivyo mimi mwenyewe nishawahi kumnunua, lakini cha kushangaza nakuja hapa eti unaniambia mke wako. Hii inashangaza.
Ni kweli bro. Huyu mwanamke wangu alikuwa dada poa.
Na nimefanya hivi baada ya yule mwanamke wangu wa kwanza kuondoka. Na nimeambiwa wadada wa aina hii huwa watulia sana kwenye ndoa. Kwa hiyo nikaona mna budi, nikaenda kumchukua na sasa hivi nakaa naye nyumbani.
Ni kweli dada wa design hii huwa anatulia sana kwenye ndoa, lakini pale pindi ambapo yeye anakupenda. Je, huyu mwanamke kweli anakupenda?
Wewe ni rafiki wa Karobo na mara nyingi sana nimeshakuona naye. Leo tuna solution ya matatizo ya baba Karobo.
Solution gani hiyo?
Aha, huyu ndio yule kijana ambaye yuko karibu na Karobo, si ndio? Safi sana. Sasa unasikia kijana, hapa tutakupatia dawa kwa ajili ya baba Karobo. Sasa hili ndio suluhisho pekee ambalo nakupatia wewe hii dawa. Akitumia baba Karobo hata leo leo atasimama na kutembea. Sawa? Naomba usikilize kwa makini kijana. Hakikisha hii dawa inafika.
Inamaanisha hii dawa nikimpelekea baba Karobo na nikampa akaitumia atapona kweli?
Hakika hata leo hii atanyanyuka na kutembea. Sisi wote tunampenda baba Karobo na tunatamani kumuona akiwa na afya njema. Fanya hivyo.
Basi sawa, kama ndo hivyo, hii dawa imefika.
Sawa sawa. Kazi imeisha ndugu yangu.
Hushme.
Hivi nikimpa baba Karobo hii dawa atapona kweli? Na ataweza kusimama kwenye kile kiti chake? Hebu ngoja nijaribu. Bakarobo, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, nimepewa dawa hii hapa, nimeambiwa nikikuletea utapona.
Nani kakwambia ukiniletea nitapona?
Karobo aliniambia matatizo yako, ndio maana nimekutafutia dawa hii hapa. Ukiishika tu hii dawa utapona.
Unajua nashindwa kukuelewa. From nowhere unanitafutia dawa. Ulikuwa unanifahamu mimi?
Wewe ondoa shaka. Karobo ni rafiki yangu mimi na kashaniambia matatizo yako yote. Nimekutafutia dawa hii hapa. Ukiishika tu utapona.
Yaani nikishika tunapona.
Niamini mimi, ukiishika tu hii dawa utapona.
Inawezekana kuna ukweli. Ah, leta.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena.
Masikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,